Habari yako, mapya yamejiri huko katika vita ya Urusi na Ukraine, na jana Warusi wametoa tangazo na nikasema hebu niwasimulieni yanayoendelea. Sasa mkasa mzima ulianzia siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa Ukraine wanatuhumiwa kupiga bweni la wanafunzi katika mji wa Urusi. Huo mji wa Urusi unaitwa Starobilsk, na habari zinaripotiwa kwamba nafikiri wamefariki wanafunzi kama 21. Sasa rais wa Urusi Vladimir Putin, basi unaambiwa kile kitendo kilimchukiza sana. Kutokana na hilo, kama nilivyosema, tukio hilo lilifanyika Ijumaa. Basi Jumamosi usiku unaambiwa wa Ukraine katika mji wao mkuu wa Kiev, anga lote unaambiwa lilikuwa la rangi ya orange, lilikuwa linawaka moto, yani utasema yani kuna kuni zimekolezwa kule juu angani. Unaambiwa Warusi walirusha makombora, palikuwa hapakaliki, kila sehemu pa moto. Asubuhi ile kuamka siku ya Jumapili, vyombo vya habari vinamulika tu kila sehemu ambazo Mrusi amezipiga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky naye akawa anaonyeshwa na vyombo vya habari akiwa anatembelea maeneo ambayo yalipigwa usiku kucha na Mrusi, na malalamiko makuu kutoka kwa Zelensky ni kwamba Mrusi katumia silaha nzito hypersonic ile Oreshnik, haizuiliki, lakini pia mziki wake ni mzito, unaambiwa hatari. Kama nilivyosema, Zelensky alianza kukagua maeneo Jumapili asubuhi. Jumatatu tulivyoamka, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anaripotiwa na vyombo vya habari akimwambia, akitoa tangazo kwa Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, kwamba jamani, ondoeni wanadiplomasia wenu katika mji mkuu wa Ukraine Kiev, lakini pia na wengine mataifa mengine, kama mna wanadiplomasia wenu pale Kiev, kama mna watendaji mbalimbali wa mashirika ya kibinadamu pale Kiev, jamani wawekeni mbali. Unaona, sasa kitendo hiko watu wanakitafsiri kwamba Mrusi anataka naona ashushe makombora ya maana pale Kiev, kutokana na kwamba hasira yake inaonekana haijaisha baada ya Ukraine kutuhumiwa kuua wanafunzi 21 wa Urusi kule katika mji wa Starobilsk. Warusi hii vita na Ukraine wanapiga kama wanawapapasa. Ndio maana hapo Kiev kuna wanadiplomasia wa mataifa mbalimbali, kuna watendaji wa mashirika ya kibinadamu kama Msalaba Mwekundu, kuna watendaji wa Umoja wa Mataifa, yani watu wa mashirika mbalimbali bado wao pale Kiev wanafanya kazi zao kama kawaida, na Warusi hawawaui. Ndio maana hamjasikia Mrusi hajaua mtu wa Umoja wa Mataifa, hajaua mwanahabari, hajaua mwanadiplomasia, hajaua mwanasiasa yoyote. Umeona, tofauti na Netanyahu. Netanyahu anatuhumiwa pale Gaza, kaua wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kibao, kaua wanahabari, kaua madaktari, kaua sijui, yani kaua watu ambao hawakustahili kuuliwa kutokana na kazi zao. Lakini Mrusi wote hao hajawaua, na akitaka kupachakaza zaidi anakuambia jamani, ondokeni. Umeona? Na hizi siku zote wale walikuwa wanafanya kazi zao kama kawaida, kwa sababu Mrusi anaangalia target zile za kijeshi ndo anapiga. Na niwaambieni tu, Mrusi ana jeshi namba 2 duniani. Israeli jeshi lake ni dogo sana, ni namba 18 duniani. Umeona? Lakini Mrusi anampiga Ukraine kama anampapasa hivi, huku anampuliza puliza. Alafu Israeli ana jeshi dogo lakini anaipiga Gaza kiroho mbaya. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mrusi anaenda taratibu pale Ukraine kutokana na kwamba mara nyingi anataka kukwepa kujiingiza katika makosa ya kivita mazito. Mfano, Netanyahu vita yake ina muda mfupi tu, lakini tayari anashtakiwa kwa mauaji ya kimbari katika mahakama ya ICJ. Putin vita yake ina muda wa miaka 4, hashtakiwi kwa mauaji ya kimbari. Lakini pia Netanyahu vita yake ina muda mfupi, lakini anashtakiwa kaua watu wengi sana, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa karibu sijui 200, wanahabari wana... Lakini Putin vita yake ina miaka 4, hajaua watoto wengi kama aliwaua Netanyahu, na anawahamisha Putin. Umeona? Akitaka kupiga anawaambia jamani, ondokeni hilo eneo, anawahamisha. Mrusi ndo kapokea wakimbizi wengi wa Ukraine kuliko mataifa yote ya Ulaya yanayosema anaisaidia Ukraine. Yaani Mrusi kachukua wakimbizi wengi wa Ukraine. Umeona? Kawahifadhi, anawalisha, anawavisha, kawapa na makazi. Kuliko na, yani sasa hivi Israel anavyoipiga Gaza, awachukue wa Palestina akawape nyumba, awalishe kule Israel. Ndio Mrusi anavyofanya. Lakini hivi vitu hamwambiwi. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa inavyoonekana huruma anataka kuweka pembeni, afu anataka aichakaze ile Kiev. Sasa huyu mtu tumwangalie na makombora ya aina gani? Juzi analalamikiwa sana akatumia hypersonic Oreshnik. Umeona? Kwa msioelewa makombora, Anatuhumiwa anatumia ballistic. Kwa msioelewa makombora, hebu niwaeleweshe kwa sababu hapa najua kuna mashabiki wanawake. Mkisikia makombora ya ballistic, sasa haya kama anaotumia sana Iran na Mrusi naye pia huwa anatumia. Maana yake haya ni makombora ambayo kwanza yana urefu tofauti. Kuna ambayo yanapaa kwenye, kwanza kawaida yake makombora ya ballistic huwa yanaenda mpaka nje kule ya dunia kwenye space, afu ndo linarudi kwenda kwa target. Umeona eh? Ni yanaruka juu sana. Na yanakuwaga na umbali wa tofauti. Kuna mengine yanaruka kuanzia kilomita 300 mpaka 1000, mengine kilomita 1000 mpaka 3500, mengine 3500 mpaka 5000. Kuna mengine sasa hayo yanaitwa intercontinental ballistic missiles. Hizi zinaruka, hizi sasa zinafuata mabara, ndio maana zinaitwa intercontinental. Umenielewa kwamba Mrusi anapiga linaruka mpaka bara la Marekani kule, linamfuata Marekani. Haya yanaruka mpaka kilomita 5000 na yanabeba vichwa vya nuclear. Umeona? Alafu kuna cruise missiles. Cruise missiles hizi zinasafiri kama ndege, saa zingine chini ya ndege umbali wake, yani haziruki juu sana, zinakuwa zinakwepa rada, kwa hiyo huwa zinasafiri chini chini. Unaona, kwa kitu unakiona kinapaa huu, ushanipata. Kama Marekani alivyopiga shule pale Iran ile Minab, alitumia cruise missiles za Tomahawk 2. Halafu kuna hypersonic. Hypersonic, kabla ya hypersonic nafikiri kuna supersonic. Ile sio sana, ile inakuwaga ina kasi ya umbali wa kama Mach 1, yani Mach 1. Kuna kali yake ndio hii hypersonic. Sasa hypersonic inaogopwa sana. Na mataifa ambayo yana silaha za hypersonic ni nafikiri kama manne: Warusi, wa China, alafu Iran, alafu na Wamarekani nao wanasema wana hypersonic. Lakini mataifa ambayo wametumia hypersonic kwenye uwanja wa vita zikaonekana duniani ni mawili tu, Urusi na Iran. China tayari anazo hypersonic ziko tayari kwa combat, lakini hajawahi kutumia, kwa hiyo hatuna uhakika kama zinafanya kazi au vipi. Marekani yeye bado zake haziko tayari kuingia vitani, ndio maana hata katika vita ya Iran hazijatumika. Kwa hiyo katika teknolojia ya hypersonic Marekani kaachwa nyuma na Mrusi na Mchina na Iran. Kwa kifupi ndio hivyo. Sasa hypersonic inaogopwa sana kwa sababu kwanza ina kasi ya ajabu sana, alafu pia ina manuva, umeona eh? Ni ngumu sana kuonekana katika ulinzi wa anga na rada, kwa hiyo huwa zinashindwa kupangulika. Ndio maana Israeli mnaona kapigika sana, kwa sababu Irani alikuwa anarusha pale hypersonic zake kama Fatah. Urusi ndio nchi ya kwanza duniani kutumia hypersonic, ilikuwa mwaka 2022 walitumia Kinzhal, umeona eh? Ndio nchi ya kwanza duniani. Kwa hiyo katika hii teknolojia Marekani yuko nyuma ya haya mataifa. Iran na Urusi ndio pekee walioonyesha hii teknolojia katika uwanja wa vita. Kwa hiyo kwa sasa Marekani huwa anategemea sana kama ndege, akipigana anaingia na ndege, anaingia na zile bombers, stealth bombers, anaingia, yani Marekani anatawala anga. Akipigana sasa hivi anategemea sana yeye kushika anga. Ndio maana huwa anatamba kwamba tunatawala anga ya Iran, sijui nini, umenielewa? Sasa kutokana na hiyo ndio maana Muiran, Mrusi wamejikita na hypersonic kwamba nyie njooni tawaleni anga, lakini sisi tutaingia, hamtaweza kutuzuia katika anga zenu. Umeona eh? Kwa hiyo anaweza kaenda kutawala anga ya Iran, lakini Iran naye anakuambia na mimi lazima nipenye kwenye anga ya Israel na anga za mataifa ya Kiarabu, na anapenya. Kwa hiyo maafa yanakuwa vile vile kote kote. Haya, cha kumalizia, labda pengine wengi wanajiuliza nani anashinda katika hii vita ya Ukraine. Uhalisia wa mambo ni kwamba Mrusi ndo kashinda. Mataifa yote ya NATO yameshindwa kuisaidia Ukraine kumtoa Mrusi katika ardhi yao, wameshindwa kumsaidia Ukraine kukomboa ardhi hata moja. Kwa hiyo Mrusi ndo kashinda, na Mrusi anaendelea kupigana ili aendelee kukomba ardhi zaidi, kwa sababu anajua hawezi kumtoa. Kwa nini Zelensky anapiga ardhi za Urusi sasa hivi? Haya naweza nikasema Zelensky anachokifanya sasa hivi ni kama mashambulizi yale ya kigaidi, umenielewa? Mtu kaingia kachukua ardhi yenu, mnachotakiwa simpambanie ardhi yenu, mumtoe yule mtu. Zelensky kashaona hawezi kumtoa Mrusi katika ardhi yao. Kwa hiyo anachofanya ni kama kuwatia tu hasara Warusi pia. Lakini sasa hiyo haiwezi kumsaidia kitu kwa sababu mwisho wa siku ardhi yao anashindwa kukomboa, na kitu cha muhimu yeye alichotakiwa kufanya ni kukomboa ardhi. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku ameshindwa, Mrusi atabaki na ardhi yao milele. Mimi ninaitwa Robin Rachel na hii ni Robin Tanzania Global.